Soma, soma neno.
Ah, huo mchongo bwana, huo mchongo huo.
Hebu soma. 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 Wewe tumetoboa. Tumetoboa. Ah, wewe tumetoboa.
Hapo wanangu.
Tumetoboa. Wewe.
Oya mguba mgube mguu wake mang'anga tawile tawile. Oya twende twende sasa mguba mgube sema tena. Oya mguba.
Ikraam, wanakuja saa ngapi hawa?
Nawaza hivi. Kuokoa.
Mama wangu mimi hata sielewi hapa jamani.
Basi tumsubiri Mr. Kipara hapa tuangalie nini kinajiri au mradi gani anazo.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Ah, team, team, team tena
Wengine wanapenda
Sasa mmechelewa.
team, team.
wengine wanacheza na hisia.
Umechelewa wapi sikiliza?
Watu tumefika tangu saa ngapi hapa eti Ikraam?
Pesa ndiyo lugha ya wengi,
Tatu saa 4 kasoro.
Mr. Kipara yuko.
mapenzi yanageuka biashara.
Bado hajafika mpaka sasa hivi.
Ah, yeye mbona akasema tupite mapema hapo haonekani mpaka.
Leo uko juu unacheka, kesho
Na tumsubiri hapa anakuja sasa hivi.
Ah,
Napiga simu hapa anakuja.
unalia peke yako.
nimechoka.
Chini ya pazia hakuna
Wewe mtangu saa ngapi mpo hapa nyinyi?
Saa 1.
anayeonekana
Saa 1.
Eh.
Ah, nilipitia kidogo huko mianjo mianjo.
kweli, kila mtu ana siri
Au holi mnawala sana eh.
Na hala wapi?
iliyofichwa moyo.
Sasa muda si hapa bado bwana hapa.
Najua
Wewe saa 3 hii, saa 4.
Ah, anafika bwana Mr.
utapeli, kweli anajua mwisho
Kipara. Msubirini.
Subiri.
wake.
Mm.
Au utakuwa na mpango gani labda?
Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari, ahadi zinatolewa
Ah, yeye ndo kasema tukutane hapa kwamba ana mipango mipya leo. Kwa hiyo lazima tumsikilize yeye bwana. Unajua yeye ndo kiongozi, hatuwezi
Sikiza sio
kirahisi,
kumuingilia.
mengi, hebu mpigie simu basi.
inaumizwa kimya.
Ah,
Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani.
Kwa sababu mimi nafikiri watakuja hata wote, na shangaa huyu kaja peke yake, alafu unakuja tangu muda, sasa muda unaenda.
Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini
Wakati kikao cha dakika ngapi tu kaza mtu mmeshaondoka mkiendelea na majukumu.
pigie.
sio wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Hebu mpigie haraka basi, tushachoka kumsubiria bwana.
Chini ya pazia kuna
Haina haja kumpigia huyo hapo anakuja.
Ah, wanangu team,
anaonekana kweli, kila mtu ana siri
mwe wavumilivu jamani, nimechelewa kidogo huko, tunajua foleni foleni za hapa mjini kwetu. Kwa msinigasigasi sana.
Poleni wapi?
Malala sana.
Kama anatembea.
Hata sijalala.
Sema pigeni.
Hata sijalala. Jua mjini hapa mambo mengi bwana. Kwa hiyo bila kuchelewa, maana tumeshachelewa tayari, nataka tuanzishe mpango.
Ni mchezo wa hatari
Leo kuna plani nyingi za kufanya, lakini tukazofanikiwa kuzifanya tutazifanya. Ya kwanza, kuna plani hapa ya kwenda kumtapeli wakala. Hiyo tutaipanga vizuri wakati tunaenda kumtapeli wakala, tutaweka mipango vizuri. Ya pili, Ikraam, kuna plani ya kwenda kumtapeli dereva bodaboda. Hiyo pia ikifika tutaiplani vizuri. Kaila unaendelea na yule mtu wako wa simu, naendelea naye kuchat, nikwambia mara ya mwisho natumia nauli, kuhakikisha mshiko unaingia vizuri. Naona wewe nawe una dili yako ya kule Kilingeni, dogo anarudi kuendelea kufanya mikakati yake. Unaona, kwa hiyo tuko fresh hapa.
Maisha.
Kinachotakiwa ni kuingia kazini na kupiga kazi, sawa sawa. Lakini kabla hatujaendelea, kuna kitu kingine natakiwa kuongeza hapa. Unajua hizi mishe zetu tunazozifanya ni mishe hatari sana, mishe hatari sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wakakamavu, tunatakiwa kuwa wazembe wazembe. Kitu tulichokuwa nataka tutafute mwalimu wa kung fu, tujifunze karate wanangu, tusome ngumi.
Hii siri. Yaani mwalimu hapo anaingia vipi ikiwa kila kitu tunamaliza sisi wenyewe?
Kwenye kumaliza sisi wenyewe sasa hivi unajua tunatumia akili. Tunatumia akili kwa watapeli wa lakini kuna siku tutajichanganya sababu kwa watapeli wa jeda au watu wana nguvu watatutandika vibaya mno.
Hapo una akili.
Lakini tukiwa na mazoezi tunamkalisha mtu. Hiyo tuna muda unatumia akili, lakini kishindikana unatumia nguvu.
Ah, hapo sawa mimi.
Ya hiyo kweli.
Yote.
Samahani Mr. Kipara.
Ehe.
Sasa yani huyo mwalimu yani tutampatia wapi na vipi? Je, tutamwambia siri zetu au atakuwa anatufundisha tu alafu tunamlipa zake kama kawaida?
Yule tunatakiwa tufundishe, lakini tutamwambia siri zetu tunazofanya hapa mjini ili ajue anatufundisha vipi, anatuseti vipi, sababu wale wanakuwa wanajua kama unapambana na majambazi, kama unapambana na nini, wanajua namna ya kukufundisha.
Kwa hiyo yeye atatupa njia nzuri ya mafunzo gani anatakiwa kukamata haraka haraka bila kupoteza muda mwingi sana.
Kwa hiyo unamaanisha yani utamwambia tunachokifanya, lakini unajua ni hatari.
Na ni hatari, hatuwezi kumwambia haraka haraka. Tukishamuona jinsi alivyo, itabidi tumwambie ili tuone anatufaa vipi.
Kusema kweli, mimi nachoomba tuwe makini, maana sasa hivi ukiangalia tuko mtu wangapi hapa? Tuko mtu nne. Kwa hiyo tuwe makini na watu ambao tutawaambia, maana sasa hivi watu hawaaminiki. Unaweza ukamwambia mtu siri zako, kumbe yeye mwenyewe ni tapeli vile vile, akaenda kutuuza bure, tukapanga dili tukafanya, akatuuza. So unajua sasa hivi watu wa mjini sasa hivi.
Sawa sawa, nimekupata. Wewe una maoni gani kuhusu hilo?
Mimi kwangu iko sawa sawa.
Iko fresh. Wewe una maoni gani hapo?
Mimi sina shida. Ila naomba tu nyakati zifike tufanikishe.
Plani nyingine yako na wazo hapa, tunatakiwa kutafuta mtaalamu, mganga. Mganga atupa dawa, tukaenda kuiba sikamatwe, au atupe miujiza ile. Unajua kuna hii kitu naonaga sana, mtu anapita na kugusa tu tayari ashapita kitu ulicho nacho mfukoni, hiyo utashaenda nacho. Ushaiona hiyo eh? Naenda kutafuta hiyo dawa ukipita tu na mtu ukigusana naye tu kila kitu ushaondoka nacho, simu, hela ishaondoka.
Naijua hiyo.
Kwa hiyo tukipata mtaalamu mzuri tunaweza tukapiga hiyo yaani hata kama ile ukigusana naye tu.
Nzuri eh. Hiyo nzuri. Naipenda sasa mtoto ndio huo.
Okay, nimekumbuka umeniuliza kuhusu huyu mtu wa kufundisha ngumi tutamtoa wapi? Kwani humu hamna mtu ambaye anajua jua hata amewahi kuonana na mtu wa mazoezi mazoezi au marafiki zenu?
Nishampata. Kuna mtu mmoja namuonagaonaga tu mazoezi mazoezi. Yule nahisi yule sijui kama anafundisha yeye au ana mwalimu.
Basi wewe inabidi tumcheki ili tuone kama anaweza kutusaidiaje. Ndio, ndio.
Jamani, kuna kingine kabla sijasahau, msije mkasema nimewatupa. Yule mtu kwa tunaongea naye ambaye yuko nje ya nchi huko, kasema nilichati naye asubuhi, niliongea naye kasema baadaye atanitumia hela, kwa hiyo niondoke. Kwa hiyo sijajua atanitumia shilingi ngapi, ila akaniambia tu nijiandae, baadaye mida ya mchana ananitumia pesa nipande ndege tena.
Ndege? Ah, huo mshiko huo.
Mapema tu nakwambia, mnyama kaganda kama nini.
Huo mshiko huo.
Mimi ndo alivyoniambia.
Sasa jichanganye
Ndo alivyoniambia tusikilizie. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana nisije nizungumze.
Hiyo ndege inaenda wapi?
Eh?
Wapi?
Ah, ah, wewe anaenda hapa anaenda kokote.
Yaani
Yaani hela ya ndege tu najua haiwezi kupungua chini ya 500,000, 800,000 huko kuendelea juu.
ha?
Kwa hiyo hela yote atakayo kutumia, hela yote atakayo kutumia hiyo tunapiga hapo, tunatupa line, tuna block, tunatafuta mbinu nyingine tena ya kuendelea kuishi hapa mjini.
Wewe unajua kasema anatumia shilingi ngapi wewe? Eh, ndio hivyo.
Hatutaki mambo yawe mengi, tunachotaka ni sasamba tu mezani basi. Sawa sawa. Okay, team.
Kukutana na huyo jamaa sijui sasa sijui na jamaa ni yange mara yupo huku mara yupo huku.
sio mtaani kwake
Namuonaga onaga kama sijaingia bichi kule hapa. Ila siwezi kukutana naye.
itakuwa magoli sana tukipata.
Atatusaidia kwa sema Mr. Kipara yuko sasa hivi sema ngumi vile. Hata pia roba. Melo. Jamaa ndio yule hapo.
Ndio hapo.
Kaka vipi?
Fresh vipi? Mambo anaendaje?
Safi.
Za masiku mwanangu.
Shwari, naona huko.
Nipo mwanangu, nipo na harakati.
Yaani kwa nahangaika kukutafuta wewe yani.
Mimi hivi
Shida kidogo.
ninavyosema gani?
Usikie kidogo.
Pia mbona kama vile yani kuna kitu fulani hivi kinanitatiza kwangu. Ni shida gani kwani?
Hamna, kawaida bwana. Kama bro bwana, mimi nakuonaga sana mambo yangu mazoezi mazoezi.
Kawaida
Kubwa watu na timu yetu, lakini maelezo kamili ukifika kule tutakueleza. Sio nataka mtu kufundisha ngumi karate kadeti.
mnataka mnahitaji.
Tunahitaji kama ni wewe au kama una mwalimu wako, sababu tuna kiongozi wetu ndio anahitaji hivyo au fundishe.
Sawa, imekaa unyama. Ila unaona jinsi huku mahali nilipokuwa nimetokea huko. Kuna vijana fulani na watu pale ofisini wako wanapambana na mazoezi.
Kwa hiyo kuna issue fulani nilikuwa nafuatilia, kuna jamaa amenipigia simu kwa maana ukaona nipo kwa mazoezi kidogo kidogo, ila wasichana na mtu wenu huyo inabidi niwafikie mazoezi.
Sawa.
Sasa kiongozi wenu huyo waje sawa, sababu sina master, sina mwalimu, mimi ndo master mwenyewe.
Ah, basi itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Basi nyama.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda sasa hivi ya
Ukisharudi kwenye mishe zako.
Baada ya dakika 5 hivi utanipigia simu. Chukua namba.
Simu yangu kidogo nimeweka chaji hapa. Chukua ndugu yangu hapa.
Hii hapo utanipigia ni 700.
Hapo
Eh, angalia ndani ya dakika 5 hivi utanicheki.
Basi poa kaka.
Basi baridi.
Unaonekana mikono migumu kama wewe kama wewe.
Ah, mwanangu. Mimi kanigonga kama chuma kimenigonga vile.
Unaonekana mtu wa mazoezi.
Ah, hapo.
No, hapo inakuwa vizuri. Tampata. Ah, hiyo inabidi tumpigie kwanza.
Sawa.
Tujue yuko wapi, maana Kipara lenyewe mambo yake mengi naye. Eh, Mr. Kipara. Vipi ndugu yangu? Tumetoka hapa kufuatilia yule jamaa. Sasa inabidi kwanza tuje, sisi tutakukuta wapi hapo? Hapo kwa Mkula, kwa Mkula hapo unaingia kona hapo. Ah, nishapajua, nishapajua, nishapajua. Pale kwenye ule mti ule. Pale pale kwa Mkula. Sasa tunakuja sasa hivi hivyo na kama tunakuja. Ah, hamna shida basi. Ah, tajua alipo.
Oh, ehe, team.
Simu.
Hebu
Ehe, karibuni, karibuni, karibuni.
Mr. Kipara.
Inakuwaje?
Swali kama kawaida.
Kama kawa. Eh, mshanipigia simu kwamba jamaa mmeshaongea naye.
Ewa.
Ehe, vipi sasa anasemaje?
Ah, jamaa hapa ametugea namba. Amesema baada ya dakika 5 tumpigie.
Ah, tumpigie aje. Hiyo sio mbaya. Leta namba sasa tumtwangie simu aje. Na ndio hii hapa. Okay. Naita. Yeah, master. Mimi ndo kiongozi wa vijana, wameshanipa habari zako, tukawa tunatafuta mtu wa kutufundisha kung fu. Yeah. Kwa inabidi uje utupe maelekezo namna gani tunaweza kuanza, tukutane. Yeah, nakutumia location ujue ni sehemu gani tupo. Ya, ili tuweze kupanga mikakati naendaje, tuje tuanze tunataka kuwa fiti bwana. Ah, okay, sawa sawa. Naam. Okay, basi nakutumia location hapo sasa hivi. Poa poa.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana.
Haya,
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
sasa tumsubiri aje huyu. Sasa huyu jamaa tuende kwanza maskani, tukifika pale nimtumie location ili atufike maskani kwetu pale.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Eh,
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
ndio maskani kwetu hapa. Jamaa ndio
Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari, Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya.
nipigie aje atukute hapa hapa, namtumia ile nini location hapa na Anatukuta hapa ili tuweze kupanga mikakati vizuri, maana anajua hatachelewa. Hapa ni karibu sana na alipotuambia yupo.
Marafiki wanageuka wageni,
Sana alikwambia kwamba yuko wapi au?
Labda yupo maeneo ya tu ya hapo kati.
ukweli unafichwa gizani.
Kwa
Kila mtu anatafuta njia ya kutoka
Namba yake unayo?
naiomba nitumie location.
kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha,
Tamtumia location hapo, muda sio mwingi anakuja hapa tupange mikakati inaendaje.
usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho.
Jamaa. Ah, jamaa kumbe ashafika eh?
Ah, vipi ndugu?
Umeifuata location vizuri.
Mambo anaenda? Baridi.
Fresh eh?
Japokuwa nilipata shida kidogo.
Ah, location hii.
Kuna jamaa hapo nilikuwa nimekutana naye kidogo hapo, nikamwambia kuna sehemu naelekea, lakini da kuja kuangalia hivi.
Eh, shafika eh?
Kaona haijapoa sana.
Basi karibu kae hapo.
Baridi.
Kama kaa bwana.
Karibu kae hapo bwana.
Na sio?
Kaa bwana.
Da.
Eh,
Vipi lakini?
ah, ni fresh.
Za kazi.
Sawa sawa. Mimi ndo nilikuwa naongea na wewe hapo bwana.
Au sio?
Nakuta vijana wangu hapa.
Ndio.
Hawa ni vijana wangu hapa mjini tunapambana pambana na maisha nini.
Oh.
Nasema kwenye shughuli zetu za hatari kidogo. Kwa nataka kuwa na nguvu kidogo. Nataka tafute nguvu kidogo, tuongeze mazoezi nini ili tuweze kupiga kazi vizuri.
Naam. Sawa sawa.
Kwa huyu akaniambia kuna mtu anamfahamu, ashamuona ni mtu mazoezi mazoezi, ndio akaomba namba, akawa ameongea na mimi ili tuweze kujua utaratibu unaendaje. Ndio.
Kijana nilikutana naye alinieleza mawili matatu.
Mm.
Akasema kuna mfumo wao wataka kuendelea nao, lakini sasa na mimi nikasema nahitaji maelezo zaidi, sababu hiyo vitu ambavyo niko navyo ni vitu hatari. Mazoezi ambayo tuko nayo haruhusiwi kumfundisha mtu holela holela, yani kinyume na sheria.
Mm. Mm.
Na kulingana na jambo lenu hilo, inabidi mfafanulie mnataka takaje, mnataka mazoezi ya vipi, ya kujilinda kimwili, ama mnataka vipi?
Unajua bwana, bila kuficha ficha sana, sisi tuna issue moja, lakini nimekuona kwa haraka haraka tu nimekuamini.
Na
Wewe mwenyewe ni mtu naelewa mtu kwa haraka, kama ni mbaya kama ni mzuri najua. Tuna issue yetu moja hapa, napiga hapa mjini. Sisi ni matapeli hapa mjini. Kwa kwenye harakati zetu tunatumia akili sana, lakini itafika muda akili haiwezi kaferi, jikuta tunahitaji kutumia nguvu. Ila tumekutana na mtu naye yumo vizuri, akubali kutapeliwa, akatupiga. Sasa hata ngumi hatujui inafungwaje inapigwaje, itakuwa shida kwetu.
sasa
Kwa ngumi za kupigana pigana hivi, lakini tunaweza tusimdhibiti sana. Sema ngoja tafute master afanyaje, atupe ukakamavu tuweze kwa vizuri kwenye timu yetu.
na
Ya hicho ndio kitu hapa tulikuwa tunataka kujadili hapa, juu itatusaidiaje.
nimekuelewa vizuri.
Ndio
Unasema unaitwa Mr. nani?
Mr. Kipara na
Mr. Kipara. Sasa mimi mbona kama nahofia sana kuhusiana na vijana wako hawa,
vijana wangu naofia nini? Labda nielezee.
kama vijana hawa wako legelege sana. Kwa kazi yangu mimi, mazoezi yangu watakulazwa hawa, watakulazwa.
Tuko vizuri.
Uko vizuri.
Ujue mazoezi naanza mdogo mdogo, yale ambayo ni mepesi kwa beginner, kwa mtu anayeanza. Unaweza kwenda taratibu ukampa mazoezi mepesi mepesi yale, mwisho wa siku anakuwa mkakamavu. Kwa unajua hata mtoto huwezi kumwanzia ugali, mwanzie vitu vyepesi vyepesi kwanza. Kwa na sisi hayo mimi naongea vijana tu, kwani mimi umeniona niko vizuri?
Unajua siku zote kuna kitu kinaitwa uongozi.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe usiingie katika mazingira lakini ukatumia vijana, na huwa mara nyingi kazi kubwa sana zinafanyika, hata serikali wanasema vijana ni taifa la kesho, vijana nguvu kazi.
Vijana sawa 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 sawa
Kwa hiyo tunahitaji nguvu kazi, na kama uko tayari, na mimi sina budi kuwakatalia, ila tu kikubwa, kulingana na changamoto yenu mnaizungumzia nyinyi,
sawa.
Ndio.
Nyuma niliacha vijana kule wanapambana, lakini wale kwa ajili ya kujilinda miili yao. Mnaonaje na mimi wakati nafanya jukumu lenu mkaniingiza katika sehemu ya mpango wenu?
Oh, nataka kuwa tapeli mzee.
Mimi nipo katika kazi, mchongo wote ambao mtaona ni mgumu, master nipo. Naweza nikafanya jambo au uongo kijana?
Basi itakuwa imekaa safi sana. Kama ukiwa pamoja na sisi utakuwa mwalimu wetu, afu pia utakuwa kama bodyguard wetu.
Naweza kufanya jambo. Naam.
Tunapopiga issue zetu tukishirikisha na wewe utakaa poa sana. Hilo ni wazo zuri sana.
Safi, nimeelewa.
Kikubwa tu utakiwa kutuonyesha michongo kwa kwenye seti vizuri, ili mipango ikisetiwa tunapiga hela. Hela zipo hapa mjini sana, ni njia tu ya kuzitafuta.
Safi sana.
Kwa hilo safi sana.
Naam. Nimeelewa.
Team
Imeisha.
sasa mkuu, hapo umetukuta watatu, lakini timu yetu watu tuko wanne.
Naam.
Yupo binti mwingine pia naye aje ili uweze kumuona, yani mpigie simu aje hapa chapu ili uweze kumuona pia, kama naye atashiriki kwenye mazoezi sio mbaya pia.
Binti naye anahusika kwenye masuala ya ujambazi.
Sio kwamba ni ujambazi. Unajua ujambazi wetu tunatumia akili, hatukabi, hatupigi mtu wala nini. Ni akili tu inatumika. Sasa ni mpango, yeye yupo na mpango wake na yeye anakuwa yupo huko anajirahisisha kwa wanaume, kumtongoza na wachuna, analeta hela mezani.
Sawa.
Yaani mpango wetu umekaa kiakili na tutumii nguvu sana. Sema hizi kutafuta nguvu tunataka kujizatiti ili tujue ikitokea shida itakuwaje.
Naam. Sawa.
Tapigana. Wale nimpigie huyu kwanza.
Okay.
Yeah, aweze kuja hapa. Naam, hello. Kaila uko wapi? Na upo nyumbani. Basi njoo hapa maskani hapa, maskani yetu hii, kuna jambo tuongee. Sawa sawa, dakika moja tu, haya hapa. Poa, poa. Nakuja hapa sasa hivi.
Sawa.
Ah, ashaingia, ashaingia, ashaingia.
Salama
Muda ukuwa mbali.
Anatoka hapo. Mbona na kibegi?
Ah, okay. Sasa bwana, leo tunaendelea na plani yetu kama tulivyosetia toka asubuhi ile, tumepata yule mtu ambaye tulikuwa tunamzungumzia.
Karibu mgeni jamani.
Nimekaribia.
Kwa hiyo tunasema kwamba
Sikia Baby Kaila ndo mimi hapa. Usije ukashangaa kukutana nami barabarani.
Nashukuru kukufahamu.
tunatafuta master mwenyewe ndio huyu hapa.
Karibu.
Master huyu hapa ndo mrembo wetu wa kazi yetu ambayo tutapiga naye mission. Kwa hiyo sijui kashangaa kwamba madada pia nao wanahusika huko.
Nashukuru kumfahamu.
Ah, wana nani, wana plani zao pia, wana kazi zao huko wanapiga. Kwa hiyo ndio timu ya watu wanne.
Uko vizuri.
Kama umekubali kujiunga na sisi kwa timu ya watu watano. Na kauli mbiu yetu ama salamu yetu ama kila kitu tunachofanya tunaungaga timu. Team.
Sawa sawa.
Ndio. Halo, poa vipi? Mimi mzima, sijui wewe unaendeleaje? Umeitumia? Nashukuru, ngoja niende sasa hivi nakurudia. Haya, kupenda pia. Hebu kwanza nikae kwenye kivuli kwanza.
Wow!
Hebu subiri kwanza, macho yangu ama nimehusishwa kutoka kwa Umu Tapeli 800,000. Ha, jamani. Hey, mimi hapa si ndo Baby Kai? Ila subiri. Wanasitawapelekea ni pesa cha kufanya, sijui ni wadanganye niwaambie kanitumia 200,000 au kagaili, lakini Mr. Kipara natahisi kama kuna kitu maana au niwaambie tu, maana nishawaambia mtu mpaka nimechati naye. Ila nikwambie hebu subiri kwanza bwana, nikawa vipi mimi watanigaia hata 100,000 ya kunywa soda, maana kazi hizi yaani katika timu yetu hamna hata mmoja aliyopata pesa kama hii. Hapo kusema kweli. Wameshaondoka. Bora tu nikute wameondoka, wanitoe tu kwenye kundi cha mwanzo. Tena. Sisi ameenda wapi jamani? Subiri kwanza nimpigie nani? Mpigie Mr. Kipara. Mr. Kipara. Sikiliza, kuna kitu nataka nikwambie. Kama uko na nani, uko na kina nani, njoo nao wote, yani kusema kweli nimepagaa sielewi. Njoo haraka hapa, niko hapa tunapokutanaga mashani hapo. Kwa joto kwanza.
Kaila, vipi simu yako imenishtua? Kuna usalama kweli?
Hebu msikie, tumetoboa.
Ah, bwana.
Tumetoboa. Tumetoboa.
Wewe bwana.
Tumetoboa.
Hebu fanya mambo, fanya mambo.
Sikilizeni.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Bwana
Acha mapepe, kaa kwanza, tulia.
Hebu
Tupe mchongo.
tumetoboa, tumetoboa, tumetoboa.
niambieni kwanza.
Tupe mchongo.
Mr. Kipara. Isiwe kesi. Sitaki niwaambie.
Nini? 800,000?
Wewe sio maneno, soma.
Siamini kabisa.
800,000?
Soma, sio maneno.
Ah, huo mchongo bwana, huo mchongo huo.
Hebu soma.
Tulia tulia.
Soma. Soma. Tumetoboa.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana.
Tumetoboa. Wewe tumetoboa. Tumetoboa. Wewe.
Macho yanaona kicheko,
Yule jamaa yule ndo kasomeka hivi.
Kanitumia, yani mimi nilivyoondoka hapa muda
moyo unalia kimya.
Kaeni, kaeni, kaeni wanangu, kaeni, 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 tulieni.
ule. Ilikuwa
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wake.
hivi. Kwa mfano mimi hapa si tulivyoondoka hivi, nyinyi mkaenda hivi mkamsindikiza sijui master sijui nani yule
Wengine wanapenda kwa dhati,
Ndio, ndio, ndio.
mlionitambulisha, mimi nikaenda pale.
wengine wanacheza na hisia.
Sasa nilipofika pale kwenye kile kilima cha kuingia pale uchochoroni kwangu pale, karibiana kwangu pale, message kaingia.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Sasa natoa password, nataka nisome message, mwamba kanipigia simu. Cheki namba ni ya kwake.
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Halo baby, mambo? Ambia poa, vipi? Safi mzima. Ehe, baby wangu nakutumia nauli, umeiona?
Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyo.
Nikamwambia mimi sijaiona. Basi kaniambia nimekutumia, nikamwambia nikajibu. Nafikisha hapo nikarukaruka kwa hapi, kumbe nini unafiki tu. Alipokata tu simu pale. Nikasema sio kweli, aweza kanitumia pesa.
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
Nikatafuta kwenye kivuli, nikakaa kwenye kivuli. Angalia simu. Nakutana na makoteo.
Maisha ya mtaa
Samba hiyo.
Ah, wanangu kweli
Wewe hebu soma.
ni
wanangu hapa kweli umeua.
Bwana haieleweki.
mchezo wa
Eh?
Unaweza mkaitoa
hatari,
Yaani nikakuta sikiliza.
Hii haina shida sababu amemtumia nauli, ana uhakika kabisa ataenda.
ahadi zinatolewa kirahisi,
Kanitumia nauli. Basi nikamwambia hivi.
Sema kitu cha kufanya hapa nini?
mioyo inaumizwa kimya.
Kitu cha kufanya huyu goodbye. Ashaliwa kichwa.
Marafiki wanageuka wageni,
Sisi target yetu ilikuwa ni kupata hela. Na hii
Ehe.
ukweli unafichwa gizani.
hela hii haina tosha kupiga maisha hapa mjini.
Sasa hapa mwanangu, hapa hii hela inabidi tuihamishe ingia kwenye akaunti yetu ile akaunti kubwa, alafu hii line hii tunavunja huyu, tunamalizana naye.
Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hatima yake, lakini sio wote
Tunavunja.
Kwa hiyo
Sikiliza.
wanafika,
ndio
Hiyo pesa ni kubwa.
wengine hupotea njiani.
Hebu niambieni kwa tunaifanya nini?
wewe tulia, hii 800,000 hapa, kila mtu ana 200,000 200,000 200,000 200,000,
Hebu niambieni basi.
Ah, huyu jamaa anafanya kazi usalama.
tutakula maisha.
Sijui bwana sana Mara moja tu hivyo.
Ah, hii anaenda nayo mtandaoni huko nini? Ah, huyu kashaliwa kichwa.
Kashaliwa
Sikiliza
Huyu kashaliwa kichwa huyu.
kichwa.
Kwa hiyo tunahamisha, tunatoa asipige tena kwanza huku, kisha tunatafuta plani nyingine.
Mr. Kipara. Hebu tumia pesa kama hiyo, ndio maana naona ina pressure
Ah, wewe tuliza
Tulia acha.
hivi.
mapepe, wewe tulia. Hii hela ndogo tutapiga michongo ya hela kubwa.
Hela ndogo.
Hizi ndogo hizi.
Mshakuleta hiyo pesa.
Ndio nakwambia, ndio tunaenda. Huko mbali tutakuja kuleta mabilioni hapa.
Niiteni bosi.
Mabilioni hapa.
Zamakoto, zamakoto.
Kwanza hii nihamishe.
Fanya uyamishi haraka kabla hajapiga simu bwana, sio kairejesha.
Ah, ile sababu ana matumaini na wewe kwamba unaenda. Sema huyu jamaa ana hela, ila hatutaki uswahili wewe mwenyewe sababu hatuwezi kukuruhusu uende huko.
Nakwambia.
Ukienda kubaki huko itakuwaje? Ukienda kupata mabaya huko.
Wanataka mimi kauzwe.
Haraka haraka tu 800,000.
Eh?
Wanataka tu kauzwe.
Uende huko kwa 800,000 huko, ah wewe sio kweli.
Sikiliza, ona.
Leo hivi.
Tuihamishe, ona.
Ah, leo kibosi.
Oya, leo kibosi.
Sikia, Mr. Kipara.
Leo kibosi.
Hii nisha transfer tayari iko kwenye akaunti yetu kule.
Sikiliza, au nimpigie nimwambie jamani laini yangu mimi sijui nifanyaje, afu nitapeli tena.
Sawa naye, tunapiga.
Sielewi.
Hiyo inatosha.
Ah, huyu achana naye, hii inatutosha.
Sema sasa usumbufu.
Inatosha bwana.
Tunaona kabisa.
Tusije tukapata laana zake. Ah, hii hela ishafika hapa mahala salama hapa.
Funza hiyo na wewe.
Ila inafanyaje? Ah, hii haifai tena.
Kwa hiyo hapa mtanigawia laini yangu.
Hii hapa hii, hii msara tena, hii haifai. Hii haifai, hii msara hii.
Ina maana
Kwa hapa wanangu tumetisha hapa.
Tumemaliza.
Hapa tunaenda kutoka kwa wakala pale kula maisha yani. Team
bwana
team.
timu ya baga leo inaitwa timu ya baga.
Sasa hii plani ya Kaila imeisha hapa. Namtafutia plani nyingine ya kuanza. Sasa hapa plani yako iliyobakia ni ya kwako.
Mm.
Uende utafute bodaboda, ufanye kama unaenda sehemu ya mbali kidogo hivi ambayo hata haijuijui.
Mm. Eh.
Nishikwambia eti mbona hiyo sehemu sijui, mwambie usijali, mimi napajua, nitakuelekeza.
Mm.
Alafu muahidi kumpa hela nyingi. Kama ni 10,000 unamwambia 20,000, kama ni 20 30. Unaona hivyo. Alafu kabla mjaondoka mwambie boss, mwenyewe nishamisi kupiga piga hizi vitu, nataka niendeshe ile. Najua hawezi kukataa. Ah, ulikuwa inaendesha jile, niendeshe.
Eh.
Basi pale atafanyaje? Atakuachia usukani umuendeshe. Wewe ukienda fika mbele utaangusha kofia. Angusha kofia, unafanya kama unajikuna kofia inaanguka, alafu yeye atafanyaje? Atatoka enda kukupatia ile nini?
Eh.
Kofia.
Kofia. Yeah.
Achukua kofia atakuletea, utavaa. Mtaendelea na safari. Mkifika mbele kidogo tu, angusha kiatu. Kiatu kianguka, tutasema ah, wewe nikuchukue tajiri. Sasa ameshazoea tu unaangusha, nafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Akikufuatia tu viatu, akichukua kile kiatu, wewe chomoka. Chomoka na ile boda yake, tutaenda kujua tutaifanyaje fanyaje huko. Unaona?
Ah, hiyo itakuwa imekaa hiyo.
Kwa plani ndio hiyo hapo. Alafu mimi mwenyewe sasa plani yangu naenda kuendeleza plani yangu ya kwenda kufanyaje kwa wakala.
Mm. Yeah.
Kwa baada ya kushapiga hilo hapo, na mimi natakiwa nifanye nijiandae niende kwa wakala, nimtapeli wakala.
Yeah.
Ambao pale kwa wakala mimi nitampelekea, nitaenda na bahasha ya hela vizuri, atahesabu 500,000.
Mm.
Nitamwambia niwekee kwenye mtumie mtu kwenye Tigo.
Mm.
Hapo wakati natuma kwenye Tigo nitamtajia namba ya Halotel. Naona kitaja ile namba, ah, sasa mbona ile namba nyingine?
Mm. Mm.
Unaona sasa pale nyinyi mtafanyaje?
Mm.
Mtatokea. Shatokea pale mtamzubaisha zubaisha, una akiba benki, yaani muulize kile kitu ambacho hakipo.
Mm.
Mshachukua ushaona mazingira, kile kitu ambacho hakipo unafanyaje? Ndio mnamwambia una akiba benki hapa?
Inabidi.
Hamna da. Kwa hiyo tunataka kuweka akiba. Sasa pale mnanibadilisha ile bahasha kimya kimya tu mnanibadilishia, mnanipa yenye makaratasi, alafu nyinyi mnapa. Kwa hiyo tumepiga.
Unaona pesa.
Kwa hiyo kitu kinaishia hapo. Kwa hiyo leo hela lazima zije za kutosha leo.
Ah, vipi?
Yote tisa ni teni baby makoto.
Team.
Ah, boda vipi?
Bana fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, mimi nataka niende Kifuru.
Full ndo wapi huko?
Eh. Ah, hapo mbele tu hapo.
Hapo kazi tu wewe.
Ah, sasa huko bei hata mimi sijui huko unakupekeje sasa.
Ah, mimi nitakupa 20,000.
20?
Eh. Japo wanapeleka kwa 10,000, ila mimi nataka nikupe 20,000.
Au sio?
Eh.
Ah, poa basi. Twenzetu.
Nasema nini?
Eh.
Mimi kitambo sana nimemisi kushikashika nani clutch.
Eh, ah.
Eh, kwani niachie mimi nikuende.
Kwa Unataka uniendeshe leo bosi wangu?
Yeah.
Haina shida tu. Twenzetu mwanangu. Tunaweza fresh lakini Magari barabarani unaweza kukwepa.
Fresh kabisa. Oh, sijali.
Haina noma.
Hapo ndo umefika.
Poa, twenzetu mwanangu.
Kesho unalia peke yako chini ya pazia, hakuna anayeonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli.
Kwa boss.
Eh,
Chukulia kofia mwanangu. Itaanguka.
Ah, sasa poa bosi, ngoja nikuchukulie hapo.
Ni mchezo wa hatari, ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio
Hii hapa bosi. Fresh.
Hapo fresh.
wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Poa bosi.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa.
Ya boss. Ah, Mahali bwana kiasi kimeanguka kiasi.
Hey. Ah, poa bosi wangu, ngoja nikuchukulie bwana, haina shida bosi wangu.
Mwisho wake maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha.
Ah. Ah. Pikipiki yangu bwana. Ah. Ah, sisi nafanyaje sasa? Ah. Ah.
Ndicho kitakushangaza kesho.